Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi tumejifunza juu, ibada ya kwanza ilikuwa ni juu ya uamsho, ibada ya pili tukazungumza juu ya kujazwa Roho Mtakatifu na jinsi ambavyo Mungu alitekeleza hiyo ahadi yake ambayo alikuwa akisema sema kupitia vinywa vya manabii tangu Agano la Kale hata Agano Jipya, na siku ile ya Pentecost ikawa imetimia, na mpaka leo hii tungali tuendelea kupokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine unaweza ukawa unajiuliza kwamba sasa una Mungu ndani yako, una kitu gani cha ziada? Unafaidikaje na uwepo wa Mungu ndani yako? Ndicho nataka kukizungumza jioni ya leo. Sasa kwamba kuna Mungu ndani yako, kwanza una tofauti gani na wengine? Na wewe unafaidikaje? So what has happened to you? And what, na kitu gani unaweza ukakitarajia? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba sisi tumekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Ukitaka kuelewa vizuri jinsi gani tunakuwa hekalu na jinsi gani Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, unaangalia hekalu la kwanza ambalo lilikuwa lina maeneo makubwa matatu. Kulikuwa kuna hekalu lenyewe, halafu ilikuwa imejengewa fence, hilo hekalu imejengewa ua au hema ya kukutania, halafu na ile hema imejengewa ua au fence kama vile tunajengea nyumba zetu siku hizi. Kwa eneo la kwanza ulikuwa ni ua wa nje, ambako huko kulikuwa kuna madhabahu ya sadaka za kuteketezwa na lile birika la kutawadha ambalo makuhani walikuwa wanatawadha kabla ya kuanza kuhudumu. Sema amen. Halafu kulikuwa kuna hema yenyewe ya kukutania au hekalu ambayo ilikuwa ina maeneo makubwa mawili, patakatifu na chumba cha pili palikuwa panaitwa patakatifu pa patakatifu. Sema amen. Hapa patakatifu, sehemu ya kwanza, kulikuwa kuna meza ina mikate ya 12 inaitwa mikate ya uonyesho. Kulikuwa kuna kinara cha taa 7, kinara cha dhahabu kilikuwa kiko hapo. Lakini kwenye pazia lilikuwa likigawa patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Hapo karibu na hilo pazia kulikuwa kuna madhabahu ya kufukizia uvumba. Sema amen. Ukiingia ndani kule patakatifu, ambapo watu wa kawaida wote walikuwa wanazaliwa mpaka wanaondoka duniani hawajawahi kuingia humo ndani. Sio watu wa kawaida tu, hata makuhani wa kawaida walikuwa wanazaliwa mpaka wanakufa hawajawahi kuingia kule ndani. Mungu alikuwa anataka hiyo nidhamu. Alikuwa anaingia kule ndani ni kuhani mkuu peke yake, na anaingia mara moja kwa mwaka wakati wa sikukuu ya upatanisho, kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi za Israeli. Sema amen. Hallelujah. Lakini ilikuwa tofauti kidogo kwa Musa. Musa alikuwa anaweza kuingia pale na kuongea na Mungu. Na kule ndani hasa kulikuwa kuna nini? Kule ndani kulikuwa kuna kitu kinaitwa sanduku la agano. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa kuna wachukua mana kidogo wakaweka kwenye kopo kama kumbukumbu ya jinsi Mungu alivyowalisha watu wake wakiwa njiani. Wakaweka mana kidogo kwenye hilo sanduku. Lilikuwa ni sanduku limefunikwa kwa bati za dhahabu, hilo sanduku la dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia zile mbao mbili za Musa zenye zile amri 10 nazo ziliwekwa mle. Halafu na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka ambayo tuwezi kuzungumzia habari zake, nayo kipande chake kiliwekwa mle kwenye lile sanduku. Halafu sanduku lilifunikwa. Juu kulitengenezwa makerubi, upande huu kerubi mmoja na upande huu kerubi mwingine. Sema amen. Sasa hapo katikati ya makerubi, yani kama vile sanamu za malaika, kama hili ndio sanduku, malaika mmoja wa dhahabu alikuwa hapa na mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa katikati ndipo palikuwa panaitwa kiti cha rehema. Sasa nimesema sanduku hilo hekalu lilikuwa na maeneo matatu. Kumbuka na wewe kama hekalu la Roho Mtakatifu, na wewe una maeneo matatu: una mwili, una nafsi na una roho. Sema amen. Hallelujah. Sasa nafungua Biblia yako sasa tusome maandiko kidogo katika Kutoka sura 25 mstari wa 22.
Mungu akamwambia Musa, akizungumzia pale katikati ya makerubi juu ya sanduku la agano palipoitwa kiti cha rehema. Mungu akamwambia, nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. So, tutakuwa tunakutana hapo. Kwa kila mara Musa alitaka kuzungumza na Mungu, alikuwa anaenda pale. Halafu Mungu anazungumza naye, kawaambie wana wa Israeli hivi na hivi na hivi na hivi. Kila mara Musa akitaka maelekezo alikuwa anakwenda anakutana na Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ilikuwa ni ishara, Mungu akamwambia kwamba hii ni ishara ya kwamba mimi nipo katikati yenu. Sasa hivi wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu yupo kule patakatifu pa patakatifu pa maisha yako, ndani ya roho yako. Biblia inasema yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Sema amen. Biblia inasema la kwanza ufahamu kabisa, anasema atakuwa anaongea na wewe hapo. Kila mara ukiingia rohoni, Mungu atakuelekeza, Mungu atakufundisha, Mungu atakusaidia, atakuelekeza katika mambo yanayokuhusu na yanayowahusu familia yako, yanayohusu huduma yako na kadhalika. Sema amen. Haleluya. Anasema mimi nipo hapo, nipo hapo. Mungu yupo ndani yako. La kwanza ni kwa ajili ya kukuelekeza, ni kwa ajili ya kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lile sanduku la agano liliwakilisha uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu. Ndio maana lilipoibiwa wakati fulani likapotea, wakasema Ikabodi, maana yake huo utukufu wa Mungu umeondoka katika Israeli. Ni kama kusema Mungu ameondoka katika Israeli. Sasa yupo ndani ya roho yako, Roho Mtakatifu. Sema amen. La kwanza ni kwa ajili ya kukuongoza. Haleluya. Kwa ajili ya kukuongoza, kuzungumza na wewe. Kumbuka Mungu ni roho. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imepaswa kumwabudu katika roho. Kwa jifunze kuingia rohoni na kumsikia Mungu wako. Jifunze kusafiri kutoka mwilini. Usiishi mwilini miaka yote, saa zote, wakati wote. Jifunze kuingia rohoni. Utoke ua wa nje katika mwili wako, vuka na ua na chumba cha kwanza ambapo ni kwenye nafsi yako, kwenye akili zako, na ujifunze kuwa unaingia rohoni kumsikiliza Mungu akisema na wewe. Sema amen. Haleluya.